Na muhogo wetu wa nazi pamoja na samaki na pilipili ya kukaanga iko tayari kama unavyoona katika video. Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi. Kwa majina naitwa Rukia Laltia. Ikiwa wewe mgeni katika chaneli hii, please usisahau kusubscribe hapo chini na kugonga like na pia kushare na wenzako. Katika video yetu ya leo ningependa kuwafunza ama kuwajuza jinsi ya kupika muhogo wa nazi pamoja na samaki wa kukaanga. Makinika nami hadi tamati. Mahitaji yetu ya leo, niko na muhogo hapa, niko na limau ama pia unaweza kutumia ndimu, masala ya unga, kitunguu maji, chumvi, pilipili manga, tangawizi ya kusaga, kitunguu saumu cha kusaga, pilipili ya kusaga pamoja na samaki wetu wa tilapia, ama pia unaweza kutumia samaki wowote ambao utakaopendelea. Sasa tuanze na resipi yetu ya leo. Kwanza kabisa utamosha na kumkata samaki wako vizuri kama hivyo ili spices zipate kuingia ndani. Ukishamaliza utaweka spices, utanyunyiza chumvi, pilipili manga ya unga, masala ya unga, kitunguu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja, kijiko kimoja chakula, pilipili ya kusagwa, na mwisho kabisa utamkamulia limau ama unaweza kutumia ndimu na utamkoleza samaki wako vizuri. Baada ya kumkoleza samaki wako vizuri pamoja na spices, kisha utamfunika samaki wako na umweke katika friji ili apate kumarinate kwa masaa 4 ama zaidi, ama pia unaweza kupunguza ikiwa uko na haraka. Alafu utachukua muhogo wako. Kiupande wangu napenda kukata muhogo wangu mara mbili ili iwe rahisi kutoa maganda. Ukishamaliza utakata muhogo wako kwa vipande vidogo vidogo vya kiasi kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kukata muhogo wako, kisha utauosha muhogo wako. Alafu utachukua kitunguu chako cha maji. Sitatumia kitunguu chote, nitakikata nusu na nitakikata kwa slice ndogo ndogo. Ukishamaliza kukata kitunguu chako cha maji na utaweka kwenye kinu na utakitwanga ama kukiponda mpaka kiwe laini kiasi. Na sasa ni wakati wa kupika muhogo wetu wa nazi. Utachukua sufuria yako ya kiasi, utaweka muhogo wako, kitunguu chako cha maji, chumvi pamoja na tui jepesi, na utafunika uache muhogo wako upikike kwa moto mdogo mdogo. Wakati muhogo wako unapikika, nimeweka pilipili mbichi mbili ila sio lazima, alafu nitafunika niwache muhogo wangu uendelee kupikika. Kisha utachukua sufuria yako ndogo na utaweka tui lako zito, nimetumia kikombe kimoja, na utalipika tui lako mpaka livutane na kuzidi kuwa zito. Tui lako zito likishavutana na kuwa zito kama hivi, basi tui lako liko tayari, na utachukua muhogo wako. Hakikisha muhogo wako umekuwa laini, na utamwagilia ama utanyunyiza tui lako zito juu ya muhogo wako, alafu utawacha muhogo uendelee kupikika kiasi cha dakika 3 na muhogo wako wa nazi itakuwa uko tayari. Na baada ya masaa yetu 4 ama zaidi, samaki wetu amekolea viungo vizuri, na sasa ni wakati wa kumkaanga samaki wetu. Utaweka mafuta kiasi na wacha mafuta yapate moto. Yakishapata moto, utaweka samaki mmoja baada mwingine, ama ikiwa pani yako ni kubwa utawachoma wote na utawakaanga mpaka waive vizuri upande zote mbili. Samaki wako akishapata rangi nzuri kama hii ama rangi ambayo utakaopendelea, basi samaki wako wako tayari na utawatoa katika mafuta uweke kando katika sahani. Na chakula chetu ambacho ni muhogo wa nazi pamoja na samaki wa kukaanga wako tayari kama unavyoona katika video. Andaa muhogo wako wa nazi na samaki katika sahani, na mwisho kabisa nitamwagilia lile tui zito lililobakia. Na wajua Waswahili mkipika hiki chakula cha muhogo wa nazi na samaki, yani mpaka pilipili ya kukaanga iwe hapo. Utaandaa na pilipili yako ya kukaanga, yani hapo ni utamu utamu balaa. Na muhogo wetu wa nazi pamoja na samaki wa kukaanga na pilipili ya kukaanga iko tayari kama unavyoona katika video. Yani hichi chakula ni kitamu kitamu sana ajabu na hakichukui muda. Na ikiwa umeenjoy hii recipe, please usisahau kusubscribe hapo chini, kugonga like pamoja na kushare na wenzako ili wapate kufaidika na hii recipe. Na asanteni tena na kwaherini.